Utekelezaji usioyumba, kufanya maamuzi magumu, azima ya kujitegemea, nidhamu kazini. Utekelezaji usioyumba, kufanya maamuzi magumu, azima ya kujitegemea, nidhamu kazini.
Kilimo, mifugo na mazingira ni vitu vya msingi sana katika uendelevu wa uhai wa binadamu na ustawi wake hapa chini ya jua. Chakula, nyama na hewa safi ya kuvuta kwa binadamu ni matokeo ya uwepo wa vitu hivyo. Kwa vyovyote vile, sababu itakayopelekea kutoweka kwa lishe na hewa safi, iwe ni sababu zilizo nje ya binadamu au zimesababishwa na binadamu mwenyewe, basi ieleweke kuwa mustakabali wa binadamu huyo na viumbe hai wengine utakuwa mashakani. Mlipuko wa maradhi ya Uviko 19 na mapigano yanayoendelea kati ya Urusi na Ukraine, vitu ambavyo kimsingi vimetikisa chakula, imekuwa ni funzo kwa ulimwengu kuwa bila ya lishe ya uhakika hakuna furaha endelevu. Kutokana na umuhimu huo, PHQ Habari imepata fursa ya kutembelea ofisi za kilimo, mifugo na mazingira zilizoko makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma na kukutana mkuu wa sehemu hiyo, kamishna msaidizi wa magereza Rock Mbena, ambaye anaanza kwa kuelezea majukumu yake.
Majukumu yangu makubwa hasa ni kuhakikisha sera iliyowekwa na Jeshi la Magereza kuhusu uzalishaji, uimarishaji wa haya mazao, mifugo pia na utunzaji wa mazingira vinazingatiwa. Hali hii inalenga kabisa katika kuhakikisha upande wa mashamba kwamba mashamba tunazalisha mazao kwa tija, kwamba ule uzalishaji wa kulima kienyeji sasa hivi unatakiwa uondoke, na ndio tupo katika hatua hizo. Upande wa mifugo kuhakikisha kwamba mifugo tunapata mifugo ambayo inazalisha pia kama nyama kwa wastani walao ifikie kilo 250 ya uzito wa nyama. Yaani ng'ombe awe na kilo zaidi ya 300 ili aweze kutoa nyama isiyopungua kilo 250. Vivyo hivyo kwa ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Upande wa utunzaji wa mazingira tunahakikisha kwamba maeneo yetu yote yamepandwa miti ambayo ni miti yenye tija sasa hivi, kwamba tuwe na miti ambayo ya matunda, na kama ni ambao ni zile mbao ambazo zinatakiwa sasa hivi, na ambao tunazozizalisha sasa hivi ni aina ya mitiki, mbao ngumu, pia cypress na aina nyingine kwa mbao ambazo ni laini. Magereza yetu sasa hivi tunazalisha, tuna miti zaidi ya milioni 1 ambayo imezalishwa katika magereza mbalimbali. Kwa haya yote ni majukumu yangu kuhakikisha kwamba kila sehemu ambayo inastahili kupandwa miti, inastahili kufuga na inastahili kulima, basi inalima kwa kufuata taratibu, kwa kuzingatia maagizo yanayotolewa na jeshi, pia miongozo mingine inayotolewa na Wizara ya Kilimo.
Kilimo bado ni uti wa mgongo katika taifa letu, na zaidi ya 80% ya wananchi wanategemea kilimo kuendesha uchumi wao. Na hapa mkuu wa sehemu hii anaelezea Jeshi la Magereza ambayo ni taasisi ya serikali ni kwa kiwango gani limefanikiwa katika swala zima la uzalishaji kupitia kilimo.
Upande wa jeshi sasa hivi, upande wa kilimo, mazao makuu ambayo tunalima sasa hivi ukweli zaidi yamelenga chakula cha wafungwa na mahabusu ambayo ni mahindi, mpunga, maharage na alizeti. Katika maana ya alizeti kupata mafuta, na michikichi pia kwa ajili ya kupata mafuta, na mpunga na mahindi ni chakula kikuu cha mfungwa, japokuwa unga ndio sehemu kubwa zaidi kuliko mchele. Na maharage pia ni mboga kuu ambayo ukiangalia hii ni mboga si kwa magereza tu, hata shuleni na vioni. Kwa hiyo ni mazao ambayo tumelenga kuyazalisha zaidi. Hata hivyo tuna mazao mengine kama mbaazi, ufuta, tunalima ngano, mihogo. Yote haya Moja ya mazao ambayo yanalimwa katika jeshi la magereza. Lengo hasa sasa hivi ni kuhakikisha, kwa mfano kama mihogo, tuhakikishe tunatoka uzalishaji ule wa kiwango cha tani 1 au 3 kwa ekari mpaka kufikia tani 25 kwa ekari. Viazi pia kutoka kwenye tani 5 au 6 mpaka kufikia tani 50 mpaka 60. Hilo ndio lengo ambalo tunaenda, na sasa hivi tumeanzisha uzalishaji wa mbegu bora. Mbegu bora hizi ndizo sasa zitakazofikia hicho kiwango kinachotarajiwa, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunapata mpaka gunia 5 kwa ekari, 10 kwa ekari, lakini sasa hivi zimepanda mpaka tunafikia gunia 20 kwa ekari, ambayo ndio uzalishaji tunaotaka na ndio unaoendelea sasa hivi. Maharage vile vile toka gunia 1 kwa ekari, sasa hivi tunazalisha mpaka gunia 6, 8 kwa ekari moja. Huu ndio uzalishaji ambao tunaendelea nao. Tumeondokana kabisa na uzalishaji wa usiokuwa na tija.
Kwa miaka kadhaa iliyopita, magereza mengi nchini yalikuwa yakiendesha shughuli zake za kilimo kwa kutumia jembe la Adam na Hawa. Sasa hivi dunia imeenda mbali kiteknolojia. Je, ndani ya jeshi kuna mageuzi yaliyofanyika katika kutumia zana za kisasa kama vile matrekta?
Kwa muda mrefu kweli, jembe la mkono lilionekana kwamba ni sehemu kubwa katika uzalishaji wa kilimo katika magereza yetu, lakini ulionekana hauna tija. Mpaka sasa hivi tuna jumla ya matrekta 80 ambayo yana vifaa vyake vyote, ikimaanisha tunalo jembe, tuna haro, pia ili kukua full mechanized tuna boom sprayer ambayo inapiga dawa kwa mazao yaliyoota. Pia tunajitahidi kupanda kwa kutumia planters. Kwenye mashamba ya mpunga tunatumia seed drill, na pia kwenye mashamba haya ya mbegu kubwa maharage na mahindi tunatumia planters. Na hizi zote zinanyunyiziwa dawa na zinanyunyiziwa dawa za kuua magugu. Pia mbolea inaitwa foliar fertilizer inapigwa kwa kutumia hizi mashine. Kwa kufanya namna hii imetufanya pia sisi sasa hivi tusitumie wafungwa wengi shambani kwa sababu ya kutumia hizi implements. Tumeenda mbali zaidi mpaka katika uvunaji. Sasa hivi tunavuna mpunga kwa kutumia combine harvester na mahindi pia kwa kutumia combine harvester. Hii imempunguzia zaidi mfungwa kazi ya kulima kwa jembe la mkono, na pia imemuongezea sehemu kubwa ya kujifunza kutumia hizi machineries ambazo zinaweza kumsaidia au kwenda kufanya kazi baada ya kumaliza kifungo.
Mabadiliko ya tabia nchi ni kaa la moto katika sayari ya dunia. Na hapa mkuu wa sehemu anatoa maelezo kwa namna jeshi limejipanga kuwekeza katika kilimo cha umwagiliaji ili kuepuka athari zitokanazo na ukame.
Katika kuhakikisha haya masuala yanaenda vizuri, tuna maeneo mengi ambayo tumeanzisha kilimo cha umwagiliaji kwa sasa. Sasa hivi gereza ya Idete tuna mfereji unaofikia karibu kilomita 4 kutoka chanzo mpaka kuelekea kwenye eneo la shamba, sehemu ambayo sasa hivi ndio imeshaanza. Kwa kuanzia sasa hivi tuna ekari 200 ambazo zimeshawekewa miundombinu kwa ajili ya kumwagilia, ambayo tunatarajia tutamwagilia kwa misimu miwili ya masika na kiangazi. Vile vile sio gereza hilo tu. Sasa hivi tuna magereza 4 ambayo tayari yanaelekea kufanyiwa upembuzi yakinifu kwa ajili ya kazi ya umwagiliaji, ambayo ni magereza ya Kitengule, Kitai, Ilagala, Kigoma, Kwitanga kwenye Michikichi, pia gereza Songwe. Gereza Songwe nalo linao mfereji unaokwenda karibu kilomita 17 kutoka chanzo cha mto Songwe. Pia na kwenye kuna shughuli za umwagiliaji ambao tunamwagilia karibu ekari 300 mpaka sasa hivi kipindi cha kiangazi.
Taifa limekuwa na uhaba wa maafisa ugani wa kilimo na mifugo. Je, hali ikoje ndani ya jeshi la magereza?
Ni kipindi kirefu kweli taifa lilisimama kuajiri. Hii ilisababisha hata wale maafisa ugani ambao waliajiriwa hapo awali kuwa wengine wamestaafu kazi, wengine bahati mbaya wamefariki dunia.
Pia wengine wamepanda vyeo kiasi kwamba wamepewa majukumu mengine ya kiutawala badala ya kufanya kazi za shamba, katika maana ya kwamba japokuwa wamelengwa kule kule, anakuwa ni mkuu wa gereza mtawala, lakini ni mtaalamu, lakini utaalamu wake hautumii zaidi kwa sababu amejiengage kwenye masuala ya utawala zaidi. Kwa hiyo kwa namna hiyo imepunguza maafisa ugani wengi. Hata hivyo, jeshi kwa kipindi hiki limeshaajiri ambao wataalamu 73 ambao wako saizi chuo Kiwira, ambao tunatarajia wale wakimaliza tu tutawapeleka moja kwa moja kwenye mashamba kwa ajili ya kwenda kupambana na hali halisi ya sasa hivi ya kuwa maafisa ugani wanahitajika zaidi kuliko kitu kingine katika kipindi hiki hasa cha mabadiliko haya ya tabia nchi.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Dr. Madu Kazi, tarehe 25 Mei mwaka huu alipofanya ziara katika makao makuu ya Jeshi la Magereza kwa lengo la kujitambulisha, alisema magereza yanaweza kuzalisha mafuta ya kula kwa ajili ya taifa. Na hapa msimamizi wa sehemu hii ya kilimo, mifugo na mazingira anaelezea mikakati yake endapo litakuja agizo la kuzalisha mafuta kupitia mkuu wa jeshi.
Jeshi lipo katika hatua nzuri sana katika masuala ya uzalishaji wa mbegu kwa ajili ya kutoa mafuta. Tukianza na gereza Kwitanga. Gereza Kwitanga ni mzalishaji wa mbegu za michikichi aina ya Tenera ambayo ni michikichi mipya. Michikichi hii inaanza kuzaa au anza kutoa matunda baada ya miaka 3. Pamoja na hapo gereza Kwitanga, pia gereza Ilagala na lenyewe limepelekewa mbegu ambayo lina jukumu la kulima ekari 300 mpaka sasa hivi za kuanzia kwa ajili ya michikichi. Yenyewe gereza Kwitanga licha kuzalisha mbegu, amepewa jukumu la kuzalisha kupanda miche ya michikichi katika ekari 2000. Gereza Idete ambayo lina maeneo pia yanayofanana, kwa hiyo tumepeleka miche 5000 kwa ajili ya kupanda kwenye ekari 50 za michikichi. Dar es Salaam kambi Kimbiji. Kambi Kimbiji wana ekari 400 ambazo hizo zinalima michikichi, na bado tumewaambia waongeze ekari zaidi ya 100 ili kuhakikisha tunafikisha ekari 500 za michikichi. Kwa ukanda wa kati Dodoma, magereza yake yote ambayo ni gereza Msalato, Mpwapwa, Kongwa, wote hawa wanalima alizeti. Singida na kwenye magereza yake yote yanalima alizeti. Tunaenda Morogoro. Morogoro pia magereza haya ambayo yako upande wa kaskazini yote yanalima alizeti kwa sababu yana tabia ya kupata mvua chache. Pia jeshi limeanzisha uzalishaji wa mbegu bora. Kwa hiyo hivi sasa tunazalisha mbegu bora ya alizeti aina ya Record ambayo gereza Ushora lililoko Singida limepewa jukumu la kulima ekari 50 za mbegu ya alizeti, na Babati kambi Katesh wanalima ekari 20 za mbegu ya alizeti. Kwa sababu tutakuwa tuna mbegu yetu ya wenyewe ya kutosha, kwa hiyo tuna imani magereza yote ambayo yanafaa kulima alizeti tutapeleka. Kwa mfano Kigoma tutategewa tupeleke, Rukwa, Katavi, zote hizi zinaweza kulima alizeti, tutapeleka mbegu ambayo ni mbegu yetu tuliyozalisha sisi wenyewe. Pia magereza yaliyoko mkoa wa Songwe pamoja na Mbeya na yenyewe pia tutapeleka alizeti. Mikoa ya kusini tumeanzisha uzalishaji wa mbegu ya ufuta. Kwa hiyo tutakuwa tuna ufuta pia katika ukanda wa kusini ambao unakubali uzalishaji wa mbegu ya ufuta, ambao ufuta pia ukikamua unapata mafuta mazuri tu ya ufuta. Hivyo katika kutekeleza agizo kwanza la taifa kuhakikisha kwamba tunapunguza hii nakisi ya mafuta, sisi jeshi tumeshajipanga vizuri na hatuna wasiwasi kwa agizo lolote litakalokuja, tunaweza kwenda vizuri kabisa.
Je, mkuu wa sehemu hii ya kilimo, mifugo na mazingira ana wito gani kwa maafisa ugani ndani ya jeshi la magereza?
Wito wangu kwa maafisa ugani sasa ni kuhakikisha kwamba tunaondokana na hiki kilimo cha wanaita cha kijungu jicho, kuhakikisha kwamba tunalima na kusimamia vizuri ulimaji wa mazao hasa haya ya mafuta pia na mazao mengine kwa tija. Tutoke kwenye kupata gunia 2 au 3 kwenye ekari moja, tuende kwenye ekari gunia 20 kwa ekari, ambao ndio kipimo kinachostahili kwa sasa. Vivyo hivyo katika ufuta, tutoke kupata gunia 1 au mawili kwa ekari, tuelekee kupata mpaka gunia 8 au 10 za ufuta. Hii pia ndio hasa wito wangu kwa maafisa ugani kuhakikisha wanasimamia vizuri, wafuate taratibu zote zinazotakiwa za kilimo kuhakikisha tunafanikiwa na jeshi linaweza.
Maafisa, askari na wafungwa wanapokea ushauri gani kutoka kwa kiongozi huyu?
Kwa maafisa na wafungwa ambao wapo katika maeneo hayo ya kilimo, swala ni kufuata. Sasa hivi hali ya hewa, watu wa TMA wako vizuri sana katika utabiri wao wa hali ya hewa. Kwa hiyo tukiwafuata maagizo ya watu wa hali ya hewa, tunaweza tukavuna au tukapanda kwa wakati na kuweza kuvuna vizuri. Kwa sababu gani? Kama hautaenda kwa kufuata kwa kupata taarifa kutoka kwenye hivi vyombo muhimu, utapitwa na wakati. Kwa sababu unaweza kuambia mvua zinawahi na ukachelewa kwenda shambani. Ukasema mvua zinachelewa, wewe ukawahi kupanda. Kwa hiyo utakwenda kinyume na hatimaye tutakwenda tofauti na hatutapata mazao inavyotakiwa.
Nini ombi la mkuu wa sehemu hii kwa serikali na kwa mkuu wa jeshi?
Upande wa serikali ni ile watuwezeshe kwenye masuala ya vitendea kazi vya kisasa ili tuweze kufanya kazi, tuende kujitegemea. Mwanzoni kabisa jeshi la magereza lilikuwa linalima tu, na ndio maana hatukuwa tunalima kwa tija, kwa sababu tulikuwa tunajua serikali itatuletea pesa, itatuletea chakula kumlisha mfungwa. Kwa hiyo maana yake mafunzo tulikuwa tunawapa wafungwa ni yale ili aweze kujitegemea yeye kidogo kidogo. Sasa hivi tunakoelekea kwa sasa hivi inapaswa mfungwa afundishwe yeye mwenyewe kwanza, aone uwezekano wa kujitegemea yeye mwenyewe, halafu na kumtegemeza mwenzie. Kwa hiyo maana yake tutakapopata vyombo vya kisasa, pembejeo vyote vipatikane kwa wakati. Maeneo yanayostahili irrigation tupatiwe miundombinu ya umwagiliaji, na uhakika kabisa sasa jeshi litakwenda kutoka kwenye utegemezi, linaweza likajitegemea, na pia kutapata maduhuli ya kutosha ya serikali, na halafu itapata ziada pia ya kuweza kuendesha shughuli zake ambazo zitakuwa imekwisha zianzisha. Ombi langu kwa mkuu wa jeshi, ombi kubwa kwa mkuu wa jeshi sasa hivi, kwanza ni kuwashika mkono sisi maafisa ugani ili waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Na ili waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo ni kupata semina ili kuwajengea uwezo katika maeneo yao ya kazi. Kwa sababu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi kuna magonjwa, kuna wadudu wanaoibuka kutokana na hali hii. Kwa hiyo hawa maafisa ugani waliopo wanapaswa kwenda kupata semina mbalimbali, kujifunza aina mpya za madawa nini na namna ya kudhibiti hali hii iliyokuwepo sasa hivi.
Ndiyo, maendeleo ya binadamu hayawezi kupatikana kwa kucheza kamari, kubeti, kupiga ramli au kumwomba Mungu bila kuchukua hatua, bali yanakuja kupitia kufanya kazi kwa bidii, maarifa na uadilifu. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.